بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi makubwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Kuna watu ambao waliweka nia kwamba ataidiriki swala ya magharibi, lakini wakapata dharura mbalimbali. Kuna ambao kabla hajafika magharibi wamekuwa wagonjwa, huenda wako mahospitalini kwa ajili ya kutafuta tiba. Lakini pia kuna ambao wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufika magharibi, la sivyo aliswali vizuri na akaweka nia kwamba na magharibi pia ataidiriki, lakini yakakadiriwa yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wameelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi. Lakini kuna ambao pia hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea na mapumziko yao, wakaendelea na starehe zao. Kama ni watu wa mpira, wakaendelea na mpira mpaka swala inapita. Muislamu huyo anaangalia mpira mpaka swala inapita, anaona mpira ni bora kuliko swala. Kuna baadhi ya Waislamu ambao wamefikia hapo, haoni umuhimu wa kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kule kutujalia sisi tukawa tumeidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa hii ni neema, na kwa neema hii twatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri. Vikao vya namna hii huwa havipendwi na nafsi, vikao vya namna hii huwa havipendwi na sheitani. Muislamu anapoibana na kuilazimisha nafsi yake akawa ni mwenye kubaki katika vikao kama hivi, hii pia ni neema. Nafsi inapenda vikao vya ovyo ovyo, vikao ambavyo havina maana, vikao ambavyo hatopata mtu thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi inapenda vikao hivyo. Lakini vile vile shaitani hapendi kumuona Muislamu amekaa katika vikao kama hivi anasikiliza maneno ya dini. Atamshawishi atoke, hata kama hana dharura ya kutoka, almuhimu tu atoke, aondoke katika sehemu ambayo atapata thawabu, huenda kwa kupitia thawabu hizo akaingia peponi. Kwa sheitani anapambana watu wasiweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapopambana na nafsi ukapambana na sheitani ukamshinda, ukabaki katika kikao kama hivi, vikao vya kheri kama hivi, wallahi hiyo ni neema, na kwa neema hiyo watakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, muhadhara wetu wa leo una kichwa cha habari kinachosema kaifa kana salafu salih fi shahri Shaabana, vipi walikuwa waja wema waliotangulia, wao walikuwa vipi ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa vipi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Maswahaba zake walikuwa vipi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tunakumbushana haya kutokana na kwamba tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Shaabani. Ndani ya masiku haya mihadhara, hutuba zitakuwa zinagusia mambo haya, mambo yanayohusiana na mwezi wa Shaaban, lakini vile vile maduati watakuwa wanagusia vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hutuba zitakuwa zinachezea hapo, lakini hata muhadhara vile vile itakuwa inachezea hapo. Kwa hiyo ni vipi walikuwa waja wema waliotangulia, akiwepo Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, wao walikuwa vipi unapoingia mwezi wa Shaabani, wanakuwaje? Tufahamu ili na sisi tuweze kuyafanya hayo ambayo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, walikuwa wakiyafanya masahaba zake. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananisheni na waja wema hata kama hamtokuwa kama wao, kwani kujifananisha na waja wema huko ndio kufaulu. Kwa hiyo hata kama hatutakuwa kama masahaba, hata kama hatutakuwa kama hao waja wema waliotangulia, lakini tujifananishe fananishe nao, tujaribu kuyafanya yale ambayo walikuwa wakiyafanya kwa kadri ya uwezo wetu pamoja na udhaifu wetu, kwa ajili ya kutafuta kheri. Ahiba, shahrukum hadha shahru Shaabana, mwezi wenu huu ambao mko hivi sasa ni mwezi wa Shaaban. Min al-azminati allati yaghfulu an-nasu anha, mwezi wa Shaabani ni miongoni mwa zama ambazo watu wengi wanaghafilika na mwezi huu wa Shaabani, wanaghafilika anil ibadati wa taa, wanaghafilika na ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanaghafilika. Wadhalika liwuquihi baina shahrayn adhimaini, na hilo ni kwa sababu mwezi wa Shaabani unakuwa katikati ya miezi miwili mitukufu, na miezi hiyo ni shahru Rajab alharam, ni mwezi wa Rajab ambayo ni katika miezi hiyo minne mitukufu, wa shahru Ramadhana shahru siyami, na mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa funga. Kwa hiyo huenda watu walishughulika na mwezi wa Rajab kutokana na utukufu wake, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Rajab, watu wanaanza kufikiria mwezi wa Ramadhani, wanaghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Fashtaghala an-nasu bihima fasara maghfulan anhu, watu wakashughulika na miezi hiyo miwili, mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani, wakaghafilika na mwezi wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, Usama anasema qultu ya Rasul Allah, Nilisema kumwambia Mtume, Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri, sijawahi kukuona wewe ukifunga katika mwezi miongoni mwa miezi, ma tasumu min Shaabana, kama ambavyo unafunga katika mwezi wa Shaaban. Naona mwezi wa Shaaban unaufunga sana, siri yake ni nini? Faida yake ni nini? Fadhila zake ni zipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wengi wameghafilika na mwezi huo. Baina Rajab wa Ramadhan, mwezi huo ni kati ya Rajab na Ramadhan, uko katikati hapo. Wa huwa shahrun yurfa'u fihi al-a'mal, nao ni mwezi ambao matendo ya waja yananyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbil alamin. Matendo ya waja yananyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, napenda matendo yangu yanyanyuliwe kupelekwa kwa Allah nikiwa niko ndani ya ibada ya funga. Akhrajahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufahamisha kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, na huenda kuna watu hawajui tuko katika mwezi gani. Ukimuuliza kwamba leo ni mwezi gani, anaweza akakwambia nimesahau au sijui au sikumbuki. Watu wengi wanaghafilika na mwezi huu wa Shaabani. Lakini pia mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao matendo ya waja ya mwaka mzima yananyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupelekwa kwa Allah nami nikiwa nimefunga. Kwa hiyo Usama bin Zaidi alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mnakuona nafunga sana katika mwezi wa Shaaban, funga zinakuwa ni nyingi kuliko nayofunga katika miezi mingine. Ndio Mtume akamfahamisha hikma ya kuufunga mwezi huu wa Shaaban, na haya aliyofahamishwa Usama ibn Zaidi ndiyo kufahamishwa sisi tufahamu hivyo kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, lakini pia ni mwezi ambao matendo yetu yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tujifananishe na waja wema kwa kuufunga mwezi huu wa Shaaban. Hiba, kana sahabatu radiyallahu anhum yarqubuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ibadatihi wa muamalatihi wa fi kulli hayatihi. Masahaba walikuwa wanamchunga Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ibada zake. Wanapomuona anafanya ibada fulani, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata na katika mambo ya kimuamala, masahaba walikuwa wanamwangalia na kumchunga Mtume katika mambo hayo, alikuwa anafanyaje ili waweze kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia walikuwa wanamwangalia katika maisha yake yote. Wa min dhalika muraqabatuhum alfard, na miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wanamchunga na kumchunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya faradhi, lakini vile vile walikuwa wanamchunguza katika mambo ya sunna, liyataallamu minhu, ili waweze kujifunza kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanapomuona Mtume anafanya jambo, wanamhoji na kumuuliza, vipi kuhusiana na jambo hili, mbona tunaona walifanya, ili na wao waweze kulifanya jambo hilo, wajue kwamba jambo hilo ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata na wao vile vile wanaruhusiwa kuyafanya mambo hayo. Ndugu zangu katika imani, laqad kana nabiyukum khassa shahra sha'bana biibadatin min ajalli alibadati.
Ala wa hiya as-sawm. Hakika alikuwa nabii wenu, hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anauhusisha mwezi wa Shaabani kwa ibada tukufu, ibada ambayo ni tukufu kuliko ibada zingine, na ibada hiyo ni ibada ya funga. Katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anhuma qalat, Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anafunga funga za suna mpaka tunasema hatofungua. Wa yuftiru hatta naqula la yasum, na Mtume alikuwa anafungua, yani anakuwa hafungi funga za suna mpaka tunasema huyu hatofunga tena. Wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, Bi Aisha anasema na sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin, amekamilisha kufunga funga ya mwezi mzima, illa Ramadhan, isipokuwa funga ya mwezi wa Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaabana, na sijawahi kumuona Mtume akifunga sana funga ya suna kama anavyofunga mwezi wa Shaabani. Muttafaqun alayhi. Makanu shahidi katika hadithi hii ni maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha aliposema hajawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama anafunga masiku mengi kuliko alivyokuwa anafunga katika mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao alikuwa anaufunga sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad rajjaha ta'ifatun min al-ulama minhum Ibn al-Mubarak wa ghayruhu, na hakika wamerajihisha baadhi ya maulama, limerajihisha kundi miongoni mwa maulama akiwepo Ibn al-Mubarak na wengine, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama lam yastakmil siyama Shaabana wa inma kana yasumu aktharahu. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuufunga mwezi wa Shaabani wote, isipokuwa alikuwa anafunga masiku mengi katika mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo hawa maulama wanatuambia ya kwamba Mtume hakuufunga mwezi mzima wa Shaabani, isipokuwa alikuwa anafunga masiku mengi, anaacha machache katika mwezi wa Shaabani. Katika hadithi nyingine ya Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha anasema ma raaituhu ay Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama swama shahran kamilan, amefunga mwezi mzima, mundu qadima almadina, tangu alipoingia katika mji wa Madina, illa an yakuna Ramadhan, isipokuwa mwezi huo uwe ni mwezi wa Ramadhani. Ama mwezi mwingine alikuwa anafunga lakini hamalizi mwezi mzima. Na katika miezi ambayo alikuwa anafunga funga za suna sana ni mwezi huu wa Shaaban. Katika Sahihaini an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema ma sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran kamila, hakuwahi kufunga Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi uliokamilika siku 29 au 30, ghaira Ramadhan, isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Muttafaqun alayhi. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, Ibn Hajar anasema kana siyamuhu fi Sha'bana, ilikuwa funga yake Mtume katika mwezi wa Shaabani tatawuan, alikuwa anafunga suna, akthara min siyamihi fima siwahu, alikuwa anafunga masiku mengi kuliko alivyokuwa anafunga funga za suna katika miezi mingine. Wa kana yasumu mu'dhamu Shaaban, na alikuwa anafunga masiku mengi katika mwezi wa Shaaban. Japo kuna riwaya, japo kuna kauli Ambazo zinasema Mtume alikuwa anafungaga mwezi wa Ramadhani wote, lakini kauli ambayo maulama wengi wameegemea ni kwamba hakuwa akiufunga mwezi wa Shaabani wote, isipokuwa alikuwa anafunga masiku mengi katika mwezi wa Shaabani. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, qila fi sawmi Shaabana, kumesema kuhusiana na funga ya mwezi wa Shaabani, anna siyamahu katamrina ala siyami Ramadhana. Maulama wanasema hakika funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kufunga masiku mengi katika mwezi wa Shaabani, hiyo ilikuwa ni tamrin, mazoezi. Anachukua mazoezi kwa ajili ya funga ya mwezi wa Ramadhani, lialla yadkhula fi siyami Ramadhana ala mashaqqatin wa kulfatin, ili asije akaingia katika mwezi wa Ramadhani akaingia nafsi ikaona ni tabu, ikateseka katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Bal yakunu qad tamarrana ala siyami, bal anakuwa tayari ameshafanya mazoezi ya funga. Wa atadahu, na akazoea ibada ya funga. Wa wajada bisiyami Shaabana, na anapata kutokana na kuifunga Shaabani kabla ya mwezi wa Ramadhani, halawata siyami, anapata utamu wa funga. Waladhatihi, na anapata ladha ya funga. Fayadkhulu fi siyami Ramadhana, ataingia katika kufunga mwezi wa Ramadhani biquwwatin, akiwa na nguvu, wa nashatin, na akiwa ni mchangamfu. Funga haimpelekeshi. Kwa hiyo funga ya mwezi wa Shaabani ni kwamba mtu anafanya mazoezi na kujizoesha na ibada hii ya funga, ili itakapofika mwezi wa Ramadhani asije akaona tabu. Leo ni mara ngapi Ramadhani inapoingia mtu anateseka mpaka anashindwa kufanya kazi zake. Mtu anateseka mpaka anafikia mahala anaacha kufunga. Anaweza akajitahidi katika ile 10 la kwanza, 10 la pili ameshaacha kufunga. Au kama atafunga, atafunga akiwa amechoka, hata swala ya tarawih anashindwa. Anakwenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unaona watu wanaanza kukatika msikitini, watu wanaanza kupungua. Namna Ramadhani inavyozidi kuisha ndivyo waumini wanavyozidi kuisha msikitini. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawajachukua mazoezi, hawajaanza mazoezi mapema. Lao wangeanza mazoezi mapema kama walivyokuwa wakifanya waja wema, Ramadhani isingewasumbua. Walamma kana Shaaban kalmuqaddimati li Ramadhana, na ilivyokuwa Shaabani ni kama vile utangulizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, shur'a fihi, ikawekwa sheria ndani ya mwezi wa Shaabani, ma yushra'u fi Ramadhana, ibada ambazo zimewekewa sheria katika mwezi wa Ramadhani, fi Ramadhani, min siyami, miongoni mwa funga, walqiyami, na visimamo, wa qiraati alqur'ani, na kuisoma Qur'ani, wa sairi anwa'i alihsani, na aina zote za wema, liyahsula taahubu litalaqi Ramadhana, ili yaweze kupatikana maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Watartabu nufusu bidhalika, na nafsi ziweze kuzoea ibada hizo. Kama mtu ataanza kufunga katika mwezi huu wa Shaaban, lakini vile vile akawa ni mwenye kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akawa ni mwenye kuisoma Qur'an katika mwezi huu, hayatakuja kumpa shida itakapofika Ramadhani. Ikifika Ramadhani utaisoma Qur'an, utakuwa ni mwepesi katika kuisoma Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari ulishachukua zoezi. Lakini leo ni wangapi ambao wanaisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Sana mtu anaweza akasubiria mpaka Ramadhani ifike, na Ramadhani itakapofika anaisoma Qur'ani kidogo. Lakini ukiwaangalia waja wema waliotangulia, wao walikuwa wanahitimisha Qur'ani mara nyingi. Unaambiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu anahitimisha Qur'ani mara 60. Ina maana kila siku anahitimisha Qur'ani mara mbili, kila siku, kila siku. Anaanzia kuanzia suratul Al-Fatiha mpaka suratul Nas. Kila siku anafanya hivyo. Kwa ndani ya siku 30 za mwezi wa Ramadhani anahitimisha Qur'ani mara 60. Waja wema walikuwa wanafanya hivyo. Muislamu wewe huwa unahitimisha Qur'ani mara ngapi? Au wewe ni miongoni mwa wale ambao wameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waislamu wengi wameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni shtaka ambalo tumeshtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na shtaka hilo Allah ameliandika ndani ya Qur'ani. Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na amesema Mtume, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni hamo, wameihama Qur'ani, hawana muda wa kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana muda wa kujifunza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wa tafsiri wanasema, man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'ani, hakuna anachokifahamu katika Qur'ani, hajui Qur'ani kabisa, huyu ameihama Qur'ani na anashtaka na kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia maneno haya, mimi na wewe tujipime, ni kiasi gani unachokifahamu katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamu aya ngapi katika Qur'ani ya Allah? Unafahamu sura ngapi katika Qur'ani ya Allah? Una juzu ngapi katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kila Muislamu anatakiwa ajiulize. Lakini ni masikitiko makubwa, Muislamu amezaliwa ndani ya Uislamu, hakuna anachokifahamu katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aibu na hii ni hasara na hili ni shtaka ambalo jiandae kwenda kulijibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha hajarta al-Qur'an al-Karim, kwa nini umeihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona umejifunza mambo mengi na umeweza? Mbona umejifunza lugha nyingi na umeweza? Kinachokushinda kujifunza Qur'ani ni kitu gani? Man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'ani, hajui kuisoma Qur'ani, huyo ameihama Qur'ani ya Allah na anashtaka na kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha maulama wakatwambia, waman qaraa al-Qur'ana wa tadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, na yeyote atakayesoma Qur'ani na akaifahamu vizuri lakini akawa hajui maana yake, hajui tafsiri yake, na ameridhika na hali hiyo, faqad hajarahu, huyu vile vile ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na anashtaka na kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ulifahamu aya kadhaa katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini haujajifunza tafsiri yake? Kwa nini ulifahamu juzu kadhaa ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini haujajifunza tafsiri yake? Mashekhe wapo, walimu wapo, kilichokushinda mpaka usijue tafsiri ya aya hii ambayo unaifahamu, mpaka usijue tafsiri ya sura hii ambayo unaifahamu, mpaka usijue tafsiri ya juzu hii ambayo unaifahamu, kilichokuzuilia ni nini? Kwa kule kuifahamu Qur'an na usifahamu maana yake, wewe umeihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na unashtaka na kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu ambaye anajishughulisha, anapambana, hata kama hajaweza kutafsiri msahafu mzima au kuifasiri juzuu ambayo anaifahamu, lakini anashughulika, anapambana, anasoma, anajifunza, huyo haitwi kwamba ameihama Qur'ani. Kisha maulama wakasema, waman qaraa alqur'ana wa tadabbarahu wa lam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, mtu atakayesoma Qur'ani na akawa anajua tafsiri vizuri, lakini akawa si mwenye kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani, yale yaliyokatazwa hakataziki, yale aliyoamrishwa hayafanyi, huyu vile vile ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahiba, mwezi huu wa Shaaban iwe ni chachu ya wewe kuanza kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni chachu ya wewe kuanza kujifunza Qur'ani ya Allah, ujifunze kuisoma, ujifunze tafsiri yake, lakini vile vile uweze kuyafanyia kazi yale ambayo yako ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, waja wema ndani ya mwezi wa Shaabana walikuwa wanajitahidi kufanya ibada mbalimbali ili nafsi ziweze kuzoea ibada hizo. Ukifika mwezi wa Ramadhani hawatapata shida. Walaqad kana as-salafu salihu yajiduna bilibadati fi Shaabana isti'dadan li Ramadhana, na hakika walikuwa waja wema wakijipinda kufanya ibada ndani ya mwezi wa Shaabani, wanafanya hivyo isti'dadan li Ramadhana, kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukifika, wana maandalizi. Hakuna jambo ambalo halinaga maandalizi. Yaani utakapofanya jambo bila maandalizi utaharibu. Na Ramadhani itakapofika hauna maandalizi, hautopata faida ya Ramadhani. Na ndio maana Waislamu wengi wanaingia katika Ramadhani wakiwa hawana maandalizi, hawakufanya maandalizi katika mwezi wa Shaaban. Ndio maana tukasema ndipo utawaona Ramadhani ya kwanza wamejaa msikitini, Ramadhani ya pili bado wako wapo, Ramadhani ya tatu naona wanaanza kupungua kidogo kidogo. Namna Ramadhani inavyozidi kuisha na wao wanaendelea kuisha msikitini mpaka wanabaki wale wale ambao walikuwa wanaswali swala tano. Kwa nini watu hawa wamefikia mahala hapo? Ni kwa sababu hawakufanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kama walivyokuwa wakifanya salafu na salih. Qala Salamatu ibn Kuhaili, Salama anasema kana yuqalu shahru Sha'bana shahru al-qurra'i, kulikuwa kunasema mwezi wa Shaabani ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kuisoma Qur'an. Al-Qurra, unapofika mwezi wa Shaabani wanaisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, mpaka ukaitwa mwezi huu wa Shaabani ni mwezi wa wasomi wa kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Umar ibn Qais, alikuwa Umar ibn Qais, idha dakhala Sha'banu, unapoingia mwezi wa Shaabani, aghlaqa hanutahu wa tafarraga liqira'ati alquran. Unapofika mwezi wa Shaabani, huyu bwana anafunga duka lake, anafunga biashara yake, anafunga kazi zake ambazo alikuwa anazifanya, anakuwa faragha kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni waja wema ambao tumesema tashabbahu bil kirami, jifananisheni na waja wema, in lam takunu mithlahum, hata kama hamtokuwa kama wao. Fa inna tashabbuha bil kirami falahun, hakika kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Kwa hata kama hatutafanya kama wao, lakini tenga muda wako kwa ajili ya kuyafanya haya. Tenga muda wako kwa ajili ya kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban, kama walivyokuwa wanafanya waja wema waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, wakana yuqalu aidan, na vile vile kulikuwa kunasema shahru Rajab shahru zar'i. Waja wema waliotangulia walikuwa wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda, wa shahru Shaabana saqyu zar'i, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kunyeshelezea mimea ambayo tayari imeota. Wa shahru Ramadhan, na mwezi wa Ramadhani hasadu zar'i, ni mwezi wa mavuno ya yale ambayo ulikuwa umeyapanda. Kwa kila kitu huwa kinahitaji maandalizi. Ukiwa na maandalizi ya jambo lako, ukafanya maandalizi mapema, jambo hilo utalifanya vizuri. Hata watu watakwambia bwana, jambo lako hili limekwenda vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu lilikuwa lina maandalizi. Aiba, tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban, na waja wema vile vile walikuwa wanafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Sasa kuna baadhi ya watu ambao huwa hawafungi mwanzo wa Shaabani, wanasubiria waje waanze kufunga baada ya nusu ya kwanza kumalizika ya mwezi. Inapoanza nusu ya pili ndipo wao wanaanza kufunga Shaabani. Hukumu ya jambo hilo ni nini? Hukumu ya mtu kuja kuanza kufunga baada ya nusu ya kwanza kumalizika, imeanza nusu ya pili ya Shaabani, ndio mtu anaingia katika ibada ya funga, anaanza kufunga. Aliulizwa Al-Alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Ibn Baz aliulizwa ni nini hukumu ya mtu huyu kuanza kufunga baada ya nusu ya kwanza kumalizika na ikaingia nusu ya pili ya mwezi wa Shaabani, yeye akaanza kufunga, hukumu yake ni nini? Ibn Baz akijibu swali hili akaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema idha intasafa Shaabanu fala tasumu, Shaabani inapofikia nusu msifunge. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sheikh Ibn Baz akasema wa huwa hadithun sahihun, na hadithi hii ni hadithi sahihi, haina gogoro. Kisha akasema falladhi ma sama awwala shahri, yule ambaye hakufunga mwanzo wa mwezi wa Shaabani, laisa lahu an yasuma ba'da nisfi, hana ruhusa ya kuja kuanza baada ya kuingia nusu ya pili ya mwezi wa Shaabani, hana ruhusa ya kuanza kufunga. Mtu ambaye mwezi wa Shaabani umeingia hakuanza kufunga, akasubiri mpaka nusu ya pili imeanza ndio yeye anaanza kufunga, huyo hatoruhusiwa na sheria kufunga, isipokuwa mtu ambaye alikuwa na ada, alikuwa na desturi yake katika miezi yote. Mfano, mtu ambaye alikuwa na desturi ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, yeye makatazo haya hayamhusu, hata kama Jumatatu hiyo na Alhamisi hiyo iko katika mwezi wa Shaabani katika nusu ya pili, yeye anaruhusiwa kuendelea na utaratibu wake, kwa sababu huu ulikuwa ni utaratibu wake wa kufunga Alhamisi na Jumatatu, yeye hatokatazwa. Au mtu ambaye alikuwa na ada, desturi yake alikuwa anafunga yauman wa yuftiru yauman, yasumu yauman wa yuftiru yauman, anafunga siku na anafungua siku moja, funga ya Daudi. Huyu vile vile hakatazwi na hadithi hii, atafunga hata kama ni katika nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban. Sheikh akasema amma an yabtadia as-siyama ba'da an-nisfi min Shaaban, ama mtu kuanza kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya mwezi wa Shaabani na ananuia na lengo lake ni kufunga mwezi wa Shaabani, Sheikh anasema hadha la yajuzu, jambo hili haitofaa. Mtu anatakiwa aanze mapema. Anaweza akaanza mwanzo kabisa, anaweza akaanza funga siku ya 5, anaweza akaanza siku ya 10, anaweza akaanza siku ya 11, 12, 13, 15. Lakini Ikianza nusu ya pili ambayo ni siku ya 16, hautoruhusiwa wewe kufunga kama lengo lako ni kufunga mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanafanywa na watu na mambo hayo yamezuliwa katika mwezi huu wa Shaabani ni watu kuifunga siku ya 15 peke yake. Kuna watu ambao wanafanya hivyo, usiku wake wanasimama kufanya ibada, mchana wake wanaamka wakiwa wanafunga. Wanafunga siku hiyo moja tu, wanaiadhimisha siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban. Inna ifrada yawma nisfi min Shaabana, hakika kuipwekesha siku ya 15 katika mwezi wa Shaabani, bisiyami, kwa kufunga, min al-umuri al-muhdatha, jambo hilo ni miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa. Mambo hayo hayapo, na watu wanapenda mambo ambayo yamezuliwa, mambo ambayo hayapo, Mtume hajayafanya, watu ndio wanayapenda mambo hayo. Qala al-alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Ibn Baz anasema inna al-ihtifala bilailati nisfi min Sha'bana bisalati au ghayriha wa takhsisa yawmiha bisiyami bid'atun munkara 'inda akthari ahli al-ilmi. Sheikh anasema hakika kusherehekea usiku wa nusu ya mwezi wa Shaabani, kusherehekea kwa kuswali au kwa kufanya mambo mengine na kuhusisha mchana wake kwa funga, jambo hilo ni bid'a, jambo hilo ni uzushi. Watu wenye elimu wengi wanaona hivyo, na huo ndio msimamo wao. Walaisa lahu aslun fi shar'i almutahhari, na jambo hili halina asili katika sheria tukufu, katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ukija kuliangalia halina asli. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaelekeza hivyo kwamba watu katika usiku wa nusu ya Shaabani wasimame kufanya ibada alafu kisha mchana wake wafunge. Mtume hajaelekeza hivyo, lakini na yeye mwenyewe hajafanya hivyo na maswahaba zake hawajafanya hivyo. Kwa hiyo Sheikh anasema jambo hili ni bid'a, jambo hili ni uzushi, watu waachane na jambo hili. Ndipo utakuta katika misikiti mingi mambo haya yanafanyika na watu wanapika mpaka na vyakula, wanakwenda wanalala msikitini, kisha mchana wake wanaamka wakiwa wanafunga. Jambo hili ni uzushi, jambo hili ni bid'a, jambo hili si jema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea mambo ya uzushi. Hii dini ya Allah ilikwisha kukamilika, haihitaji mtu akuja kuikamilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikamilika pale alipoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya hii. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini ya sawasawa. Kwa hiyo Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini. Dini ilikwisha kukamilika. Imam Maliki rahimahullahu ta'ala siku moja akiwa amekaa na wanafunzi wake akawaambia, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Imam Malik anasema yeyote atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaanzisha bid'a, akaanzisha ibada ya kuzua, huyo atakuwa na mtuhumu mtume kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo amefanya khiana, hajayafikisha.
Kuna baadhi ya mambo ambayo aliyaficha, na hii ni tuhuma mbaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kumtuhumu Mtume kwamba hajafikisha ujumbe wa Allah wote. Kuna baadhi ya mambo ameficha, hii ni tuhuma mbaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini ya sawa sawa. Imam Malik akasema ma lam yakun yawma idhin dinan, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, fala yakunu alyawma dina, hata leo hii halitokuwa ni dini. Kwa mambo ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mabaya. Mambo yanayochafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni shirki, jambo la pili ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo ndio watu wamebobea huko. Waislamu wengi utakuta wanafanya shirki mbalimbali. Waislamu wengi utakuta wanafanya mambo ya kibidaa, mambo yaliyozuliwa, lakini yale ambayo yameelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanakaa nayo mbali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa bid'a ambazo zinafanywa katika mwezi huu wa Shaabani ni watu kufanya sherehe, wakapika mavyakula na wakapeleka mavyakula msikitini, na wakasimama usiku kufanya ibada katika usiku wa 15 katika mwezi wa Shaabani na kuamka wakiwa wanafunga. Hii ni bid'a. Jambo hili hajalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake hawajawahi kulifanya jambo hilo. Hivyo Waislamu wanatakiwa kukaa mbali na jambo hilo. Qala al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen naye anasema faman za'ama anna laylata nisfi min Sha'bana, yeyote atakayedai ya kwamba usiku wa nusu ya mwezi wa Shaabani yuqaddaru fiha ma yakunu fil ami, mambo yote yanakadiriwa ambayo yatakuwa katika mwaka mzima. Kuna watu wanasema hivyo kwamba tarehe 15 ya mwezi wa Shaabani ni siku ya kukadiriwa mambo yote yatakayokuwa katika mwaka mzima. Ni siku zinakadiriwa riski za watu, ni siku sijui zinakadiriwa vitu gani. Shekhe anasema atakayedai hivyo faqad khalafa ma dalla alayhi alquran, huyu atakuwa anakwenda kinyume na yale ambayo yamefahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa anakwenda kinyume na yale ambayo yamefahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, muhadhara wetu wa leo ulikuwa unatuonyesha namna walivyokuwa waja wema unapoingia mwezi wa Shaaban, na tumeona namna walivyokuwa wanajitahidi kufanya, namna walivyokuwa wanajitahidi kufunga, namna walivyokuwa wanajitahidi kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna walivyokuwa wanajitahidi kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi vile vile ndani ya mwezi huu wa Shaaban tujitahidi kuyafanya haya, tufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufunge kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini vile vile watu wasimame usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile watu waisome Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala sana, ili ukifika mwezi wa Ramadhani watakuwa wana maandalizi ya ibada, na ibada zitakazofanyika katika mwezi wa Ramadhani kwa hakika hazitowasumbua. Kwa mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu. Kama kutakuwa kuna maswali wakati tunasubiria muda wa swala, basi maswali yaweze kuulizwa. Kama kuna sehemu haijafahamika vizuri tuweze kufahamishana. Kwa hiyo karibuni.